You are here,
Mimi naitwa Mary Kamene. Sasa hapa niko kupikia watoto wangu, nioge, niende nipige umalaya, napiganga umalaya. Na nimeshaathirika na ugonjwa ya ukimwi, nikitafutia watoto wangu ndio wasilale njaa.
moving like the mist. I worship you, I worship you. You are here, moving. Hey, yeah. All right. Welcome guys to my YouTube channel BIGY TV. Kama huja subscribe, piga subscription hapo alafu piga like na weka maoni yako kwa comment section. So guys, kuna hii kitu yenye mimi imenisumbua sana. Unajua, wanasemanga aje, your background cannot determine. Your background cannot determine your future. Hakuna siku background huwa ina determine your future. So kuna hii video fulani nimepatana naye this day, this morning manze, na ikakuwa ikanitouch sana. Kuna katoto haka kalipostiwa na page fulani pale hivyo inajiita Hope Love Grace. Unaona? So aka katoto kalirekodiwa wakati alikuwa na aka notice kuna kamera na mrekodi, akakuwa anafanyaje kuhide ile tumbo yake yenye ilikuwa wazi, amevaa shati mtaruko. But hiyo kitu ikaniambia, nikaanza kuifikiria sana, nikaanza kuifikiria sana, nikaanza kuona this mtoto amejipata kwa hiyo situation but is not by choice. Unaona? Hakuna ati alijichagulia hiyo situation. So ndio maana pale ndio maana unasikia nasema aje, your background, hakuna siku your background can determine your future, kwa sababu ingekuwa background ina determine your future, Background ingekuwa inaongelea, yani your background ndio picha kamili ya your future. Oh my God. Hey, watu wengi sana kwa hii dunia manzee wangekuwa wameumia. Watu wengi sana wangekuwa, I think like almost 80 to 90% wangekuwa wamebaki pale kwa hiyo venye hiyo background ili speak about him, venye hiyo background ili record future yake. Unaona? Sababu tumeona watu wengi background zao zikiwa mbaya, si wale wa fake, wale real background ilikuwa mbaya, but at the end unapata pale Juju amejituma, amejituma, akakuja nini, akakuwa successful. Even maybe one of you mwenye unaniwatch pale hivyo, one of my fans, wewe, mimi, nini, tunajua background venye ilikuwa, background ya wazazi wako, background ya kwenyu venye ilikuwa, but that background haikuzuia nini, haikuzuia, haikudetermine your future. Unaona? So hiyo video nimeipitia pitia hivyo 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 hivyo, nikaona watu wengi wakawa wanatoa maoni yao pale hivyo kwa comment section, wakiongelea, kila mtu anatoa opinion yake akisema oh ni hivi, mwingine anasema oh mimi sitazaa kama sijapata pesa. Unaona? Ati sitazaa kama mimi sijaomoka, kwa sababu siwezi kubali watoto wangu waishi maisha kama hii. Siwezi kubali mtoto wangu akuwa na kana nini kama hii. Wengine wakisema oh it's our lead, is a leadership, viongozi ndo wanasababisha maproblem kama hizi kutokea, kwa sababu kama kungekuwa na good leadership, hakungekuwa na vitu kama hizo. Unaona, hazingetokea kitu, hazingetokea watu kukua, watoto kukua very stranded hivyo venye wanaonekana kwa street, na ni watu wengi wanapitia shida kama hizo. Lakini unajua nini, hakuna mtu huwa ana choose kitu kama hiyo. Hata mzazi mwenyewe, wacha nikuambie, even parent, hata mzazi mwenyewe hakuna mtu anawishia mtoto yake ati asikae maisha poa. I know. Unajua kuna ile mzazi anakuanga amejaribu, yani mimi mpenzi mimi na feel tu, penye mimi mwenyewe na feel na naona no any parents anaweza tamani maisha ya mtoto yake isikuwe poa. Unaona? Ni ile amejipata kwa hiyo situation, alipata wazazi yake wakiwa kwa hiyo situation, wazazi wake wakafight wako ku make it. Yeye naye akakuja akajaribu uwezo yake, na hapo ndo imefanyika ikakuwa uwezo yake. Unaona? So si ati atamani mtoto wake asifanye nini, asivae vizuri, atamani mtoto wake asisome, atamani mtoto wake asiishi kama watoto wengine, but ni situation imemfunga kwa kona manze. Imemfunga kwa kona mpaka inabidi yeye mwenyewe anashindwa, sasa nitafanya? Unabaki zile za nitafanya nini? Situation imekuwa hivyo. Hiyo ni imeongea hivyo. So hata ajiforce aje, hata ajifanye nini, atafanya aje? Unaona? Kwa sababu ukiangalia hapa kwa nikipitia pitia hapo comment section naona kuna mwenye anasema I'm fixing this t-shirt broke to my heart. Ati mwingine anasema anaitwa Evelyn Eva Evenly Demon. That background music make it seem too way too serious.
Who is crying like me? Mwingine anasema hivyo. Kuna mwingine hapa anasema, even if pretending you didn't see this, I said you will succeed. You will succeed. Yani I swear he will fix everything in future. Say amen for him. Alafu mwingine anasema, the way the boy quick cover the stomach when he noticed the camera. Him fixing his t-shirt with those little hand. Alafu God protect every child. Alafu oh, I wish I can donate to buy her clothes. That kid will be successful in the name of Jesus. Eish, I feel so bad. I was expecting to see how it ended it end in another way. Who is crying with me? Who is crying with me? The kid hivyo hivyo nini nini. Cameraman, you don't you tell him to get prepared. I'm seeing future billionaire. Oh, so watu wengi wametoa hapo maoni yao wakiongelea hiyo story yako katoto, unaona, akiongelea story yako katoto, oh, venye kulikuwa na unajua, even a person mwenye ana recording vitu kama hii hajuangi kama hii kitu itakuwa more serious hivyo, Na that's why nasema aje, ingekuwa the background, how your background ina speak, ni hivyo ndio itakuwa your future. Many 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 people wangekuwa wamenini, wangekuwa walifail. Tumeona watu wengi, hata tu a good example ni hao watu tu mnajua jua, wacha tu wa mention kwa sababu mnawajua. Kuna watu kama kina Eric Omondi, kuna watu kama kina Terence Creative, kuna watu kama nani mwingine, Obinna, kuna watu kama, yani watu tumeona background zao zilikuwa zi exist, but at the end wametia bidii wenyewe wakafanya nini, wakakuja wakaomoka, wakakuja, yani maisha ikakuwa fit. Yani hiyo background I reflect hata kidogo na future. Na unaona sasa once future sasa imekuwa fiti, hata watoto wao nao watakuwa na future poa, wata end up kwa ile background yenye waliendea, unaona. So background hakuna siku hiyo ina speak in the future. So watu wanasema, oh, huyu mtoto sijui ana blame wazazi wao, wana blame serikali, wana blame nini. Hiyo yote haitasaidia kitu yoyote pale, Kwa sababu gani? Mimi hata nimeshangaa, nimekuwa tu napita pita zangu hivi mrando inaitwanga mzururo kwa TikTok, kwa sababu hapo watu wanaendanga kuzurura, kuzunguka zunguka. So nimeenda pale nazunguka zunguka, napiga kona mbili, napiga kona ya tatu, ya nne, ya tano, Napatana na video fulani pia. Hiyo video pia na imenitouch. Sababu gani? Huyu madhe amekubali kwamba yeye ako na ugonjwa wa ukimwi. Unaona? Anajiita Mercy Kamene. Anajiita Mary Kamene, not Mercy. Mary Kamene amepostiwa pale na huyu jamaa anaitwa Bazu. So this lady amekubali ako HIV positive, HIV positive, yeah, ako HIV positive, 40 years old na ako na watoto watatu. So mimi nikasikiza story zake, na kwa story yake nikakuja kujifunza kitu. Kwa story yake nikakuja kujifunza kitu. So we just listen manze, na hata wewe unaweza toa maoni yako hapo kwa comment section utuambie, is it ni ukweli venye mi naona at least it's time nayo mtu unalearn, unajifunza kitu, kwa sababu si kila mtu unaweza mjudge na kitu anafanya. Sababu this mother, mi nimemsikiza comment section, wamemtusi, watu wamemtukana kila kitu. Yani unajua venye comment inakuanga pale TikTok, wamemkanyaga proper, Lakini ukiangalia huyu madhe mwenyewe anaelezea vizuri, yeye amepata hii ugonjwa akiwa anatafutia watoto wake. Alipatana na mwanaume gaidi akamzalisha na akadisappear. So kwa hiyo situation yeye akajipata hadi na ule mzee ndo alikuwa provider, ndo alikuwa ana provide kila kitu. So yeye alikuwa anakaa tu, wacha tutumie jina Ndee, alikuwa anakaa tu Ndee, unaona. So wakati mzee ameenda hivyo amedisappear, yeye akajipata kwa hard situation yenye ajui ni watoto wataua, ni watoto watatupa, ni yeye atajiua ama atafanya nini, but akaona hakuna otherwise, si niende kwa street nianze kuokota hizi mia mia, mia mbili nini nini. Kwa hiyo shughuli yake akapata ugonjwa in the line of duty. Unaonanga unasema amepata ugonjwa in the line of duty. Hivyo ndio ili happen. Huyu madhe akapata nini? Akapata ugonjwa ukedi. Akapata ugonjwa akakuwa affected na HIV akiwa pale nini kwa street. So saizi life imegonga, life imemgonga, life imemgonga. Anaona life inaendelea kusonga na maisha yake bado iko vile vile. So amejiingisha baada ya kupata ugonjwa akajiingisha kwa drugs ili at least sometime asikue Nakwambia depression is real bana. Depression is real. Watu wanakapitia hapa nje. That's why ukiona mtu anafanya vitu fulani yenye ifai unasema, ah, na huyu naye anajiwaste nini? Huyu mtu si anajiwaste. Unaona venye ako tu smart. Si angefanya kitu ingine. Mbona anafanya hivi? Mbona si angefanya hivi, si angefanya hii? Can you find the time to speak with that person? Hebu tafuta muda tu ukae naye hivyo muulize, hey, ni aje poa, bila kumjudge, umsikize tu. Unaweza shangaa sana kitu atakwambia, you can cry, unaweza lia. Sababu huyu mtu hakuchagua, huyu mtu hakuchoose that life, huyu mtu hakutaka, hata yeye hakupenda. We kama umepata life nzuri na kafiti, we shukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanapitia hapa. Na unajua kama kuna mtu hii dunia anaweza fanya anything, anything. Wachana na mwanaume. Mwanaume sometimes anaweza toroka aende zake ama kwe don't care. Kama kuna mtu anaweza fanya anything until the last breath ya maisha yake, lakini watoto yake wakule, ni mama. Hey, usicheze na mama. So this woman anasemaje? Yeye alipata ugonjwa akijaribu kutafutia watoto wake. Unaona? Na hiyo situation imemsumbua sana. Saizi sasa anaona ana get old, anaendelea kuwa weak. So anaishi maisha hajui kama kesho ataamka. Unaona? So yeye ameamua wacha tu nijiongee. Wacha nijiongee tu nijibonge. At least kama kuna mtu anaweza kuja asaidie watoto wangu, awashike mkono hata kama sitakuweko, itakuwa fine. Unaona? So amekuja hapo akajielezea vizuri, akasema yeye ni mgonjwa nini nini. Hata sometime anaenda pale kwa street kwa sababu sahii ashachapa, ashakuwa old car. Unaona? Na watu wanataka ma fresh car. So anaenda pale anasimama, hakuna market, market inakuwa mbaya, hapati anything. But this woman anasuffer. Na kuna watu wengine wanasuffer. Na unajua, acha nikuambie kitu moja. Turudi pale kwa nini? Turudi pale kwa your background don't iwezi determine your future. It's the same pia, your background bado inaweza haribu your future. Inaweza affect your future kama we mwenyewe haujajipanga vizuri. Kwa sababu gani? Unajua kama kuna kitu inaweza kukuharibia, ukuwe na hiyo background yenye ni mbaya, alafu hiyo background iongezeke na kitu inaitwa wivu. Jealous. Wivu, usaliti. Ukuwe tu na kiroho ya wivu, manze utabaki hiyo background bado itaongea kwa future yako. Na tamaa, na si ati tamaa ya kutamani vitu za watu, si ati tamaa ya kutamani nini. Unaona ukikuwa na tamaa yenye ni yako, mimi natamani nikuwe na gari fulani, mimi natamani nijenge nyumba fulani, mimi natamani nifanye hiyo, iko sawa. Lakini ile tamaa ya huyu ako na kitu fulani, Huyu jamaa ako na kitu. So unakuwa na hicho kitamaa mpaka unaingiwa. Unajua tamaa na wivu ni makazi, ni makazi na ni mabrothers, ni kama ni watoto wa mama mmoja. Unaona, wanapelekananga namna hiyo, wachanangi, wanafuatana. So that time ndo unapatanga inakuwa aje? Ina happen sasa hiyo tamaa, hiyo kiwivu kimekuingia, kikakomaa ndani yako, kikafanya nini mpaka umejikuta at a time sasa wewe umekuwa tu na kile kiroho mbaya tu. Unajaribu vitu haziwaki, unafanya hii mpaka unashindwa hii ni gani? So bado hiyo ni nini inaweza fanya hivyo? Unaona? Anyway guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Na kama huja subscribe, mimi naomba piga subscription, weka maoni yako hapo kwa comment section, alafu usikose ku like na usikose ku comment to the video. Until the next time, see you, bye bye, peace. Red Bull gives you wings.